Bwana asifiwe. Bukohoro murembe. Hey, muri moyo, muri baramu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie wani jameni, watu wa Bukohoro, Bukohoro, Bukohoro. Basi kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa hapa Sirisia, wananchi wa Bukohoro kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru sana nyinyi wananchi wa sehemu hii. Asante sana kwa kunipatia rafiki anaitwa John Waluke. Huyu Yohana nimetoka na yeye mbali na tumefanya siasa pamoja. Wakati hakupata kuchaguliwa, nilimfanya akawa director ya Coffee Board, lakini leo mumenipatisha shujaa, mtu na yeye na kupanga serikali na yeye. Leo mimi nimefika hapa kwenu kuwashukuru, na sikosi kusema tunawashukuru kwa sababu kura zenu mulitupatia ili tuunde serikali ya Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka serikali ambayo itafanya kazi ya wananchi. Si ni kweli? Hapa Sirisia huyu muungwana hajatupatia amani. Kila wakati anazungumza mambo ya watu wa Sirisia na Bungoma mzima tumeshirikiana na viongozi wenu. Niko hapa na Didmus Barasa, tunashirikiana na yeye. Niko hapa na Dan Wanyama, tunashirikiana na yeye. Niko hapa na Benjamin Washiali kutoka Kakamega, tunashirikiana na yeye. Niko hapa na Mwambu Mabonga, ni mtu yetu. Tuko pamoja. Na niko na Fred Kapondi, mtu wa Mlimani hapa. Sawa sawa. Na leo mimi nimefika hapa kuwaongelesha kama watu wa Bungoma na kama watu wa Sirisia. Si namna hiyo? Tulikubaliana na nyinyi mambo ya maendeleo ya Bungoma na Kenya. Na wakati tulisema lazima tubadilishe siasa ya Kenya, isiwe siasa ya maneno matupu, iwe ni siasa ya mipangilio ya maendeleo ya taifa. Tukasema katika hiyo mipangilio ya maendeleo lazima Bungoma ipate sehemu yake. Ndiyo sababu saa hizi mnajua barabara kutoka Lwakhakha kule chini, si ndio? Ikuje Sirisia iende mpaka Chwele. Pale nyuma ilikuwa barabara ya vumbi. Leo tumejenga, tumeweka lami. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na tumeunganisha na Chesikaki mpaka kule Kapsokwony, mpaka Cheptais, mpaka Chepkube. Leo biashara yenu katika area hiyo inatembea kwa kasi, na hata chakula mkitafuta na biashara inatembea kwa kasi. Tumejenga hizo barabara kwa manufaa yenu. Tuko pamoja? Nilikuja pia nikaanzisha barabara kutoka Musikoma kule Kona. In fact ilianza kule Lurambi, ikapitia Navakholo, ikakuja Musikoma, kutoka Musikoma inaenda Buyofu mpaka ishikane na Busia, mahali inaitwa Mungati. Nyie mnanielewa? Na hiyo barabara yote tunatengeneza ndio hali ya uchukuzi na mambo yenu ya biashara na mambo yenu ya kilimo iweze kutembea kwa njia rahisi. Tunaelewana? Saa hizi tumeleta contractor mwingine ambaye atajenga hii barabara yenu kutoka Mayanja ipitie hapa kwenu Bukholo hapa iende Sirisia, baadaye iende mpaka Malakisi, na tayari contractor yuko hapa. Tunaelewana? Hii barabara tutawajengea na tutaweka lami. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Bukholo? Tunaelewana? Vile vile tumesema ile barabara ingine kutoka Musese ambaye itaenda Mukhwea alafu iende mpaka Nalondo, hata hiyo pia tutaweka lami. Nyie mnanielewa? Na jana nilikuwa Naitiri, nikaambia watu wa Naitiri tayari tumepata contractor wa kutoa hiyo barabara ambaye ilitoka Brigadier ikakuja Naitiri. Sasa tunataka kutoa Naitiri mpaka ifike Misikhu, alafu ndio dunia hii iunganike vizuri. Tunaelewana? Pia hapa Bungoma watu ambao walikuwa na stima 2013 walikuwa ni watu 17,000, lakini leo kwa kuunganisha stima tumefikisha watu 130,000, na bado hiyo mradi inaendelea mpaka tutakapofikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu ni haki ya kila mtu. Tunaelewana watu wa Bukholo? Hey, na hii jina yenu kweli tutauma ulimi. Eh? Hii Bukholo hii mtafanya tuume ulimi jameni, tukijaribu kutamka. Sawa sawa. Vile vile nilikuja hapa na rais mambo ya maji ya Sirisia. Tuliweka pale milioni 900 ya kusukuma maji katika sehemu ya Sirisia. Tuko na awamu ya pili ya hiyo mradi ya maji ambayo itasukuma maji zaidi, na tumeongea na watu wa Korea, wametupatia shilingi milioni 500 ili tuweze kusukuma maji zaidi katika sehemu hii yenu ya Sirisia. Tunaelewana jamii? Tunaelewana? Mimi nilikuja pale Sirisia kwa hospitali yenu, nikakuta hospitali iko chini, nikawaahidi shilingi milioni 100, na hiyo hospitali saa hii inafanyiwa roofing pale, ili tuweze kuinua status ya hospitali yenu ndio iweze kupanda. Vile vile wakati nilikuja hapa, huyu muungwana wenu alipanga, tukasema lazima tujenge Technical Training College ya Sirisia, na hiyo shule ya teknolojia ambayo tumejenga pale Sirisia sasa iko complete na iko na wanafunzi. Mimi nataka tu niwaahidi ya kwamba bado tunawashughulikia mambo ya equipment. Tunataka kuongeza equipment ya milioni 30 kwa hiyo technical training college yenu. Tunajenga hiyo yenu, tumejenga ya Bumula, tumejenga ya Webuye West, tumejenga ya Tongaren, tunajenga saizi ya kule Mount Elgon, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wanapata chuo mahali wanaweza kujifunza ufundi na teknolojia, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Tunaelewana watu wa Sirisia? Tunaelewana? Lakini mimi nimefika hapa tena leo ndio tukubaliane. Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Sijui huku Sirisia mnapanga namna gani? Namna hiyo? Inapangwa namna hiyo? Inapangwa namna hiyo? Mimi nimekuja hapa, tunaelewana, kwa sababu kuna watu wako na kiburi mingi na kuna watu wako na madharau mingi, na tunataka kumaliza kiburi na madharau kwa Kenya. Tunaelewana? Sisi tulikuwa tumepanga na Mheshimiwa Rais kwamba mbali na haya mabarabara tunayatengeneza, Na maji na TTI na stima na hiyo ingine. Pia tulikuwa tumepanga kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana mamilioni hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Watu tulio hapa kwa hii mkutano, wengi wetu hapa ni wazazi, si ni kweli? Na haikosekani boma ambaye hakuna mtoto amesoma, amemaliza form 4, mwingine ako na certificate, mwingine ako na degree, mwingine ako na diploma, lakini kazi hawana, wanahangaika, ndio wamejaa madukani, wengine wameingia uhalifu, wengine wamelemazwa na pombe, na sio makosa yao, ni kwa sababu hakuna mpango ya ajira kwa watoto wetu. Ndio mimi nimekuja kwenu kuwaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ya kwamba tutakuwa na housing, tutakuwa na manufacturing, tutakuwa na value addition, tutakuwa na agro processing. Lakini mtu ya kitendawili alikuja akatuletea rege, akasema hii yote wacha ingoje, ati kwanza tuende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo, sijui prime minister, deputy prime minister, engineer nani, sijui nini, ya viongozi kugawana. Lakini Mungu naye akakwamisha ile rege. Si mnajua rege ilikwama? Si ilikwama? Si walikuwa wanajigamba, "Oh, nobody can stop reggae." Lakini si rege ilisimama ama namna gani? Kwa sababu ya kiburi na madharau. Unawezaje kusema ati priority ni kupanga vile ya kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze nafasi na vyeo ya viongozi, ili hali hawa watoto wetu hawa vijana wa Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira? Priority ni gani? Ngojeni, ngojeni, nitashughulika na nyinyi baadaye. Sijui kama tunaelewana. Nyewe mnanielewa, watu wa Sirisia, watu wa Bukoholo? Sikizeni, wacha nirudie. Nyinyi kina mama, kina mama muko, wazee muko hapa, sisi wote tuko na watoto nyumbani, wamemaliza form 4, wako na certificate, wako na diploma, wengine madigrii, hawana ajira. Sasa mtu anawezaje kukuambia ati hawa watoto wangoje, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi? Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Hiyo ndio tunataka tukomeshe, ndio hawa watu wawache ujinga, kwa sababu haiwezekani kwamba katika Kenya ya saa hizi ati tunapanga vile sisi viongozi tutajiongezea mamlaka, tutajiongezea vyeo, ili hali watoto wetu wa Kenya wanahangaika na hawana ajira. Ndio nimesema kwa hii mpango tulio nayo mwaka ujao, na nataka munisikize kwa makini, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ajenda yetu ya kwanza, priority number one, tutaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Yes, kwa sababu tukishughulika na hawa vijana tutawaondolea mzigo mkubwa wazazi nyumbani. Hawa vijana wakijisimamia, wakiwa na kazi yao, kila mtu atajisimamia. Hawa vijana watafanya kazi, watalipa ushuru na Kenya itaenda mbele. Tunaelewana? Jambo la pili, nimesema mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lazima tuinue biashara hizi ndogo asilimia 80, 80%. Tunaelewana? Asilimia 80 ya wafanyabiashara wote Kenya wanafanya biashara katika sehemu inaitwa micro, small and medium enterprise. Wewe mtu ya Bukoholo, usichanganywe na Kiingereza.
Ikisemekana micro small medium enterprise, micro ni mama mboga, hiyo medium ni hawa boda boda, ile ingine yote ni Kiingereza tu, usijali. Sijui kama tunaelewana. Hawa ndio tunasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, na nataka munisikize kwa sababu nataka mkuje muniulize kwa mwaka ujao. Mwaka ujao hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo hawa, kina mama mboga hawa na bodaboda na hawa wengine, tunawawekea hazina maalum, pesa ya serikali, kwa sababu wengi wao wanahangaika. Kama sio jua ni mvua, kama sio mvua wanasumbuliwa na mahali ya kupata pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Kama sio Shylock wanakopa Fuliza. Fuliza wanalipisha 6% per day. Hakuna biashara utafanya kama umekopa pesa na 6 or 10% per day. Ndio tunasema tutawawekea hazina maalum ya biashara ya mahasla. Kila constituency tutaweka pesa kama ile ya CDF. Kama CDF ni milioni 150, mwaka ujao tunawawekea milioni 150 ingine katika kila constituency kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, na walipe hiyo pesa na riba ya chini. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa mwenyewe kuwaeleza kwa sababu sitaki tuende pamoja kama hamujui tunaenda mahali gani na ni kwa sababu gani. Lazima tukubaliane. Ama namna gani? Tuko pamoja? Jambo la tatu, nasema ya kwamba tunataka kuweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo. Tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata mbegu ya sawa, mkulima anapata mbolea ya sawa. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Na tuondoe mabroka na tufukuze makateli. Mnakumbuka siku moja nilikuja hapa kwenu hapa hii Webuye hii nini hii Nzoia, wengine wakanitafutia sukari sijui nini ukora. Mimi nikawaambia hatutaki ukora, nyinyi kwendeni, toeni makatel kwa mambo ya biashara na kilimo ya wananchi. Tunaelewana? Tunasema tunaweka pesa ya serikali kumsaidia mkulima, kwa sababu mkulima akizalisha chakula ya kutosha atapata bei ya sawa kwa mazao yake. Na pia tukifukuza hawa mabroka na makatel, hiyo chakula itafika sokoni kwa bei nafuu. Ndio tutaanza kupata chakula kwa bei ya chini, kila Mkenya aweze kujimudu kulipa kupata chakula. Tupunguze gharama ya maisha Kenya, kwa sababu tukipunguza gharama ya maisha Kenya, tutaanza kuwa na pesa ambayo tunaweza kuendesha serikali yetu, na tutawacha kuwa ni nchi ombaomba ya kukopa hapa, kukopa hapa, kukopa China. Mpaka saa hii tuko na matatizo ya madeni. That is how we are going to run a stable government. Tunaelewana watu wa Sirisia? Tumekubaliana? Hiyo ndio agenda ya bottom up. Tunaelewana? Hiyo ndio agenda ya bottom up. Tunasema tunaanza na hawa vijana hawa, these jobless young people. Tunaanza na hawa kwa sababu ndio wako chini. Tunaenda kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pia tuwainue. Tunasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tufukuze umaskini mashinani. Sasa hapo tutakuwa tunapanda ngazi pamoja na tutakuwa tumeweka hali ya usawa katika taifa letu la Kenya. Mimi nimekuja hapa kwenu mapema mchana kuwauliza watu wa Sirisia na watu wa Buhoholo. Mimi nawauliza nyinyi, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, ati waongeze vyeo, ati waongeze mamlaka, sijui ya nani? Mnakubaliana na wao? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza, ndio hawa watoto wetu wapate ajira kwanza.
Na kwanza tusaidie mama mboga na hawa wafanyabiashara wengine wote, na tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Mnakubaliana na mimi hapo? So tunabadilisha katiba ama tunabadilisha uchumi? Tunabadilisha uchumi. Ni katiba ama uchumi? Hebu nione wale wanasema uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Bwana. Tubadilishe uchumi, kila mtu akuwe na kitu. Ama namna gani? Na tukibadilisha uchumi, si tuanze na hawa vijana wetu jameni, wadogo hawa ambao hawana ajira, wanahangaika. Wako na certificate, hawana kazi, wanahangaika. Si tuanze na hawa vijana wapate kazi kwanza, alafu tuende kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo tuwainue, alafu wakulima tuwasaidie watuzalishie chakula ya kutosha, ndio Kenya iwe ni nchi stable. Ama mnasemaje? Kwa hivyo mnasema tungojee ya juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Hawa kwa watoto wetu vijana hawa, hawa kwa akina mama wa mboga hawa, na tuende kwa wakulima, yaani ile bottom up, hapa chini tukipanda. So maneno ni bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Ni sawa hiyo? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa nyinyi Waswahili wanasema umoja ni nini? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu, sio? Ili tuweze kuunda hii serikali ya mwaka ujao ambayo itaondoa ukabila na itaondoa madharau na itaondoa kiburi ya hii watu, nitatubidi sisi wote tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Sirisia, Wakenya wengi wamejiunga na wamekubali tuungane kwa mahali ambapo Wakenya wote wameungana. Katika bunge letu la Kenya, wabunge 155 tayari wameungana katika chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi, wakiwemo wabunge wenu Bwana John Waluke hapa akiwa ndani, Bwana Dan Wanyama hapa akiwa ndani, Mheshimiwa Didmus akiwa ndani, Mheshimiwa Mwambu akiwa ndani, na wabunge wengine wa kutoka pande zote za Kenya, kwa sababu tumesema safari hii lazima tuzike ukabila na lazima tuondoe madharau ili kila mtu aheshimike katika Kenya hii. Na wale wanatusumbua ati wanataka kiti ya prime minister, hata na wao wajue mama mboga pia ni biashara, wawache madharau na kiburi. Ala, ama namna gani? Watu wawache bwana. Kenya si ya watu wawili watatu wanatusumbua. Kenya ni hawa watu wote. Hatuwezi kuwa tunazunguka ati badilisha katiba, huyu apate cheo, badilisha katiba, huyu aongeze mamlaka, na hawa wengine wote mambo yao itashughulikiwa lini? Hawa watu wakwende bwana, hapana. No. Hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ama namna gani watu wa Sirisia? Tunakubaliana? Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na mimi nataka niwaambie hivi. Hii Kenya nyinyi ndio mtabadilisha. Usijione ati wewe ni mtu mdogo. Hiyo kura yako ndio itaunda serikali ya mwaka ujao. Tuko pamoja? Kama ni madharau, nyinyi ndio mtaondoa madharau kwa kura yenu. Kama ni hii kiburi ya hawa watu, nyinyi ndio mtaondoa kwa kura yenu. Na kama ni usawa mnataka tuweke, nyinyi ndio mtaweka kwa kura zenu. Kwa sababu kura yako ndio itaunda serikali ya mwaka ujao. Na tumesema kati ya wale ambao wanatafuta serikali mwaka ujao, kuna wale wanapangia ati waende waendelee na rege, wabadilishe katiba, waongeze mamlaka, sijui vyeo, sijui nini. Na tuko na hii Hustler Nation ambayo tumesema ndani ya UDA tunaanza na hawa wadogo, hawa watu jobless wawache kudharauliwa, tuwapangie nafasi ya kufanya kazi. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pia wasimame, wajue biashara wanafanya Kenya sio takataka, ni biashara kama biashara zingine. Tuweke heshima kwa kila mtu katika taifa letu la Kenya. Watu wa Sirisia, tunakubaliana tutatembea hiyo barabara?
Tatembea hiyo barabara. Tuko pamoja? Mnakubali hulialala? Huli pamoja? Sikizeni. Si mnajua hawa watu mimi nashindana na wao ni watu wa kichwa ngumu sana. Na siku hizi wanapangana sana. Na sijui wananipangia. Sasa mimi nataka niwaulize. Sawa sawa? Sisi wote hapa tumekuwa, kuna mtu ambaye anasimama rais ambaye ametoka Ulaya? Si ni watu tu tunawajua hapa? Si mwingine ni Bwana Kitendawili? Si mwingine ni ule Watermelon? Si wengine ni hao wa Sere Lakawa? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu hakuna mtu mgeni. Si hata mimi najulikana, mimi niko hapa. Sasa mimi nataka niwaulize. Si mimi William Ruto nimesimama hapa? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Na si kila mtu akuje na track record yake? Mimi niko na yangu. Barabara nimepanga Lwakhakha mpaka Chwele imejengwa. Ni kweli si kweli? Nimepanga kutoka Musikoma mpaka Buyofu imeteremka Mungazi imejengwa. Ni kweli si kweli? TTI ya Sirisia hapa nimepanga imejengwa, watoto wako ndani. Ni kweli si kweli? Hospitali yenu nimepanga hapo, nimeweka milioni 100, saa hii inafanywa roofing. Ni kweli si kweli? Contractor saa hii yako hapa, hii Mayanja hii contractor anakuja kupanga hii. Kabla hatujapiga kura mambo itakuwa sawa hapa. Ni kweli si kweli? Ile ya Musese kwenda pale Nalondo imepangiwa. Ni kweli si kweli? Sitima ndio hii tumefikisha watu 130,000. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa wengine mimi nashindana na wao. Umekuwa prime minister, umekuwa vice president, umekuwa deputy prime minister. Wapi kazi yenu kwa watu wa Sirisia? Wapi kazi yao? Kuna kazi yote wamepanga hapa? Siniria, kitendawili, tibi. Sasa nyinyi mtapigia mtu ya ria? Si mnapigia mtu mwenye kazi yake inaonekana? Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Bwana, tuache story mingi. Tuache story mingi, hakuna mambo tena. Na mtu asitukuje kutuuzia ukabila ama atuuzie chuki ama atuuzie porojo. Wakenya hawa wote ni watu wako na akili na wanajua nani amefanya nini, nani yako na uwezo gani. Unajua kuna wengine hata sadaka kanisani hawatoi, si ndio? Mali ngumu kama mawe. Tunaelewana? So tutapangana watu wa Bugolo. Tutapangana. Tutaunda serikali ya mwaka ujao. Hii ya mahasla, ya kazi ni kazi. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mi naona kuna wanaume wako na shida mingi sana hii Kenya. Mambo ya kitendawili naona imezama hapa. Lakini huyo mtu ya kitendawili amewasumbua. Lakini sasa mimi ndio dawa yake nimefika. Mi najua vile ya kukaranga maneno mpaka